Mr. Burrdan, mengi mengi huwa yanazungumza unapokuwa unafanya mahojiano na mtu anamzungumzia Ngwea. Na inawezekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukakiona aidha mtu akiwepo au baada ya kuwa ameondoka na ukaona ukali wa mtu yule pale. Wewe kwa upande wa Ngwea ni mtu ambaye umemsikiliza na ambaye umempenda, lakini huwa unaona kuna kitu gani special zaidi kwa Ngwea?
Mi nafikiri kitu cha utofauti sana cha Ngwea kama nilivyosema, kwanza ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuchana na kuimba kwa wakati mmoja, umeona. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho nimekisikia haswa kwa watu ambao wamefanya naye kazi ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufreestyle verse yake hapo hapo studio. Kwa hiyo mimi naona iko ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu ana uwezo wa kuchapa verse yake hapo hapo studio na ikawa noma. Kwa mfano ile nyimbo ambayo alimshirikisha Juma Nature, ile ya Msela, nilisikia kwamba ile verse ali freestyle studio pale pale studio. Hizi ni story za studio, mkiwa mmekaa chini na maproducer na wasanii, lakini nilisikia kwamba ile verse ali freestyle pale pale studio, na mpaka leo ukisikia ile verse unaona kabisa hii ni verse noma. Kwa hiyo mimi naamini alikuwa ni rapa mmoja wa kipekee sana ambaye alikuwepo kwa muda mfupi, lakini mambo aliyofanya ni makubwa sana. By the way, hii ni story pia ambayo Jay Mo alishawahi kushare alivyoenda kwenye media fulani, alisema kwamba ile ngoma ya Geto Langu ilikuwa ni ngoma ambayo Mangwea alimwandikia mtu, lakini huyo mtu aliyemwandikia hakufanya vizuri, kwa hiyo ikabidi Mangwea aifanye yeye mwenyewe.
Aifanye yeye mwenyewe.
Kwa hiyo you can imagine kwamba mtu ngoma yake ya kwanza ni Geto Langu, huyo rapa ni mkali kiasi gani? So mimi naamini ni rapa mmoja wa kipekee sana, na nafikiri game ya Tanzania imekuwa blessed sana na msanii kama yule. Yeah.
Jay Mo naye ni moja kati ya artist ambao umekuwa unawapenda katika hicho kipindi chote, Mangwea akiwemo pia humo ndani. Kufanya kazi na artist ambaye muda wote kabla ulikuwa unamwangalia, lakini ambaye unampenda, lakini mpaka leo hii mnakuwa katika track moja, mnaingia studio. Hii experience kwako imekaa vipi?
Hii experience ni noma sana. Sasa kitu cha kuchekesha ni kwamba mimi Jay Mo alikuwa amesave namba yangu akiamini kwamba mimi ndo One Day Incredible. Kwa hiyo kuna siku tulikuwa tumeenda, sikumbuki ilikuwa ni kitu gani, lakini kuna siku One Day Incredible ilibidi akutane na Jay Mo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na One Day Incredible. Kwa hiyo katika kutafutana, nahisi One alikuwa amemcheki Jay Mo kwa kupitia namba yangu. Kwa hiyo katika kunicheki vile, yeye akawa amesave namba yangu kama One Day Incredible. Ila kumbe alikuwa anafuatilia kazi zangu ninavyozipost vile status na nini na nini na nini. Kwa hiyo kuna siku ya siku nikahitaji kumshirikisha kwenye nyimbo. Umeona? Nilivyoamua kumshirikisha, bahati nzuri ile studio ilikuwa jirani na pale ambako yeye anaishi. Kwa hiyo akaja akanibless na ile verse. Kwa hiyo toka pale tukawa ni wana wa karibu sana. Lakini huwezi amini ni mtu ambaye anafuatilia kila kitu. Hata leo ukimuuliza kwamba kuna rapa fulani mpya, Jay Mo anamjua. Anasikiliza kila kitu, wasanii wa Tanzania, wasanii wa South Africa, wasanii wa Kenya, anafuatilia kila kitu. Muda wote yupo pale kwake na wifi, ana stream na kufuatilia kila kitu na ngoma mpya zote ambazo zimetoka. Kwa hiyo mimi naamini ni Jay Mo ni brother ambaye ametangulia kwenye game, lakini kitu ambacho kinamfanya yeye awe relevant ni kwamba anafuatilia sana vitu na anarekodi sana kila siku. Maana pale maskani kwake yupo na Daz Knowledge. Kwa hiyo akienda tu upande wa pili yupo studio tayari. Kwa hiyo ni rapper fulani noma sana ambaye wanasema ng'ombe hazeeki maini, ambaye yani hawezi yani kuchuja leo wala kesho. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unaweza tukakichukua kwa Jay Mo ukiwa kama artist, inawezekana cha kujifunza pia, kwa sababu Jay Mo ni rapper mkali sana na amekuwepo katika kipindi chote hiki, na hata akikaa kimya anavurudi anakuwa amefanya kitu chake, basi watu mnaona toka zile alivyokaa kimya, pesa madafu, mpaka amekuja si mambo mengine, mangoma mengine ambayo aliyofuata. Nini tunaweza tukakichukua kwamba tukiwa kama wasanii au kama wasanii tunaweza tukakichukua kutoka kwa Jay Mo pale?
Mi nafikiri kitu ambacho tunaweza tukakichukua au tukajifunza kwa Jay Mo ni kwamba kama msanii usichoke kufanya na usichoke kujaribu kuwa bora kuliko jana. Kwa sababu mi Jay Mo namcompare na mtu kama Snoop Dogg. Unajua Snoop Dogg ni rapper ambaye yupo na kina Tupac, yupo hata kabla Tupac hajatoka, lakini mpaka leo hii unaweza ukamshirikisha Snoop Dogg kwenye nyimbo na bado ikasound kama ni nyimbo tu mpya, yani rapper ambaye ni mpya, unajua. So ni kitu ambacho wasanii wengi inabidi tujifunze. Tujifunze kutokuridhika na tujifunze kujaribu kuwa bora kuliko jana. Kwa sababu game kila siku ina change. Sasa wewe unajikeep vipi up to date na mziki au game inayoendelea? Lazima ufanye research zako, usikilize muziki ya kisasa, uendelee kurekodi na uendelee kuboresha sanaa yako. Kwa hiyo naamini ni kitu ambacho inabidi tujifunze sana kutoka kwa brother Jay Mo.
Ngoma yako aka nani, Mimi imenifanya niimbe mara kadhaa toka ambapo nimeisikia leo, umefahamu? Kwa mara kadhaa kinanipitia AKA, inakuwa kuna kengele inalia masikioni mwangu. Wanao wa karibu, baada ya kuona umepiga ngoma na Jay Mo, mapokeo yako vipi mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza kuhusiana na hii ngoma yako mpya na Jay Mo?
Mapokeo ni makubwa sana. Nashukuru Mungu, mapokeo ni makubwa sana. Hivi ninavyoongea na wewe kule Instagram, YouTube na X kumelipuka sana. Mapokeo ni makubwa sana. Lakini nafikiri kama nilivyosema, NGWEA alikuwa msanii mkubwa sana, msanii mwenye kipaji kubwa sana, na kolabo zake na Jay Mo ni classics. Umeona? Kwa hiyo mimi kujaribu kuemulate ama kujaribu kufanya kile NGWEA anachokifanya kwa namna yangu na kumshirikisha Jay Mo, na mimi nitaleta matokeo chanya sana kwenye career yangu ya muziki, kwa sababu kombo yao ile jamani classic, hakuna mtu asiyeamini hilo. Kwa hiyo mimi naamini ngoma ni kali na feedback mtaani so far ni kubwa sana, na brother Jay Mo ile ngoma anaikubali sana popote alipo time hii, najua yupo na stream anaishare, kwa sababu hii ngoma ni special sana kwake, kwa sababu ilikuwa ni sample ya mshikaji wake mwenyewe. So mimi naamini feedback ya ngoma itaendelea kukua kubwa na itaendelea kuweka historia nzuri kwenye game ya hip hop ya Tanzania.
Safi sana. Najua una rap vile vile pia unaimba na kote kote unafanya vizuri. Hii ngoma ambayo umetoa ni ngoma ya kurap, lakini kabla hapo pia umetoa EP ya muziki wa kuimba. Sasa tunakaa wapi?
Ai bwana, hilo ni swali zuri sana. Mimi nafikiri jina la Mr. Burrdan tayari linajielezea kwamba huyu mwamba hawezi kutabirika ni wapi anakaa. So mimi naamini chochote ambacho naweza kukifanya nitakifanya kwa hali ya juu kabisa, kama nimeamua kuimba, nimeamua kurap, au nimeamua kuimba na kurap. So nafikiri watu wa tune in waendelee kusikiliza kwamba ngoma inayofuata inakujaje kujaje, yani kwa sababu hawawezi kujua itakuja kwa engo gani, ila itakuwa ni kali sana.
Au sio?
Yeah.
Viwili vya mwisho, mistari kadhaa kutoka katika ngoma yako. Kuna ile inasema kwamba AKA ya Obama, AKA ya NGWEA imebaki Obama. Mstari uelezee vizuri mstari unasema kwamba
Nimesema spare iliyobaki ya NGWEA amekaa Obama, kaa unabisha muulize Mo alafu kaa kimya. Spare iliyobaki ya NGWEA amekaa Obama, kaa unabisha muulize Mo alafu kaa kimya kimya kimya. So
hapo ulikuwa unamaanisha nini hapo kwa kusema hivi?
unajua kuna nyimbo moja Albert Mangwair alisema kwamba pengo lake halina spare, umeelewa? So mimi pale nilikuwa najaribu kucheza kidogo na huo mstari wake. Of course mimi naamini kila msanii au kila binadamu ana vitu vyake special. Umeona, pengo la NGWEA haliwezi kuzibika kwa sababu NGWEA ni wa pekee na Mr. Burrdan naye ni wa pekee. Kila mtu ana vitu vyake. Kwa hiyo point yangu niliyomaanisha ni kwamba kwenye issue nzima ya kuwa spare NGWEA, nilikuwa namaanisha kwamba mimi ni rapper ambaye naweza nika freestyle, naweza nikachana, nikaimba kama NGWEA. Lakini mimi siwezi kuwa NGWEA, maana NGWEA ni NGWEA na Mr. Burrdan ni Mr. Burrdan. Lakini vitu vilivyokuwa navifanya NGWEA ukizoom kwa usasa ni vitu ambavyo mimi pia naweza kuvifanya. Hiko ndio nilichomaanisha.
Kwa hiyo wewe unaweza kuwa spare yake kwa namna moja ama nyingine.
Mimi sijasema mimi naweza kuwa spare yake, lakini nilikuwa nasema kwamba vitu naweza kuvifanya, mimi na uwezo wa kuvifanya. Lakini pia Brother Jay Mo ameshai approve, Brother Fid Q ameshai approve, Master J ameshai approve. Sasa nani atabisha?
Mimi mwenyewe sipingi. La mwisho, kuna mstari ambao pia umesema kwamba utajiri ni watu na sio pesa. Uliona nini mpaka kuweka mstari kama huu?
Unajua kwenye maisha bwana, kitu cha kuchekesha au kitu cha ajabu sana, mfano wa haraka haraka, hata ukiwa unafanya biashara yoyote bro, hamna biashara ambayo haihusiani na watu. Ukifungua bar unahitaji watu waje, ukifungua catering unahitaji watu waje, wewe ni mwanamuziki unahitaji watu wa stream. Bro, hakuna biashara duniani utakayoifanya bila watu.